Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
Katika video hii nitaenda kuelekeza namna kupata au namna kuweza kuwa online, yani tunaita unlimited access to internet. Utakuwa internet muda wowote unaotaka wewe kwa kutumia huduma tu ya VPN, na hii ni kwa watumiaji wa mtandao wa TTCL, HALOTEL na hata TIGO pia, japo asilimia kubwa kwa upande wa TIGO inasuasua kidogo, lakini kwa upande wa HALOTEL pamoja na TTCL ni uhakika. Basi tusipoteze muda, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutazama video katika channel hii, basi nipende kukuomba na kukusihi uweze kusubscribe, kisha tudondoshee alama ya kulike hapo kama video hii itakuwa imekugusa kwa namna moja ama nyingine. Basi tuende moja kwa moja katika VPN yetu. VPN yetu ni hapa, inaitwa Hamd VPN Net. Nitakuwekea link katika description, na ni VPN ambayo yani hauzuiliwi, yani iko unlimited. Halafu kama tulivyozoea kwenye VPN zingine kwamba unapokuwa umeiconnect katika eneo hili hapa ambalo nimekuzungushia kwamba zinakuwa zinasoma hizo za KB za kudownload na KB za kudownload. Vivyo hivyo katika VPN hii pia itasoma hivyo, lakini kwenye VPN zingine wanahitaji setting nyingi, lakini kwetu sisi hapa hatuhitaji any setting. Ni wewe tu kubonyeza palipoandikwa start, itazunguka ku connect, na kama unavyoona hapo kwangu mimi imeandikwa connected na tayari iko connected. Lakini changamoto ya hii VPN iko slow mno kulingana na hapa byte hizi kusoma ni K, hizi KB hizi kusoma taratibu mno. Hivyo unaweza ukaitumia kuview vitu kama vile Facebook. Yes, unaweza kuitumia kwa Facebook, na kama unavyoona picha hizo hapo zinafunguka. Nimekuambia iko slow kidogo, ndio maana naona inachelewa kufunguka kwa haraka. Na kama unavyoona video zina play. Nahisi umeona. Naam, kama unavyoona WhatsApp hapo imefunguka na kuna messages zimeingia ambazo zingine hazijafunguliwa. Kwa hiyo ni VPN nzuri, unaweza kuitumia kwa WhatsApp kuchati kama hauna bando, au hata kuview status za watu kama hapo. Ngoja tuone, unaona kuna status nyingi tu za kutosha zimeingia. Hivyo naweza nikakushauri kutumia hii VPN, maana haina kutengeneza mafaili wala setting yoyote, ni wewe tu kuamua kuconnect na kuanza kutumia. Natumai kuwa katika kufuatilia kwako umepata kitu ambacho kinaweza kukusaidia. Usisahau kushare na mtu na yeye aweze kuitumia, usiwe mchoyo. Kama mimi nilivyoipata na nikashare na wewe, basi na wewe share na mtu mwingine. Lakini unaweza ukashare video hii pia, tuachie like na comment katika sehemu ya comment section ya video hii, na utakuwa umefanya kitu cha maana sana. Tukutane wakati mwingine.